Mambo vipi?
Mambo vipi? Naitwa Nana Morgan, nipo na mwenzangu
Areksah TGB katika kipindi chako bora kabisa cha Debate with Us.
katika mada yetu ya leo isemayo wapenzi ni bora kuishi pamoja kabla ya kuoana.
Kwa upande wangu mimi naona ni bora kuishi na mpenzi kabla ya kuoana, kwa sababu hii inaleta kujuana kwanza. Kwanza mnajuana tabia, madhaifu. Mimi nikijua madhaifu ya mpenzi wangu na mpenzi wangu pia akijua madhaifu yangu, inakuwa ni bora zaidi. Baadaye tukiingia kwenye ndoa inasaidia, hata kama ikitokea labda wanafiki au wazandiki wakitaka kuingilia katika ndoa yetu, inasaidia na mimi kuweza kuwajibu vizuri, kwa sababu namjua mpenzi wangu vizuri, najua tabia zake, najua madhaifu yake. Kwa hiyo inanisaidia, haiwezi kunipa pressure. Mimi naona ni bora kuishi na mpenzi.
Hapana, kwani kuishi na mpenzi ndo kujua madhaifu yake? Unaweza ukawa uishi naye lakini ukajua madhaifu yake, tena ukajua madhaifu yake vizuri. Kwa sababu gani? Kuna ule muda ambao mnaweza mkakutana katika ile time ambao mnatumia kumeet, lazima pale usome tabia za mpenzi wako, kwa sababu ukiwa na mpenzi ni it means kama mnaishi pamoja, lakini kasoro tu kulala pamoja usiku ule, lakini katika mchana wote mnaweza mkaa pamoja ukasoma madhaifu ya mpenzi wako. Lakini pia unaweza ukaishi na mwanaume kabla hajakuoa akakudharau, akakuona unajirahisisha, akakuona cheap. Unaweza ukaishi naye kweli, mkaishi labda miaka 2, lakini akaja akamoa mtu mwingine ambaye anaweza kukutana naye ndani ya miezi 3 au miezi 6, akamoa naye akakuacha, kwa sababu atakuwa ashakuzoea.
Kiukweli kabisa haujaongea vibaya, lakini hebu fikiria kwa upande wa ndoa zetu za Kikristo. Inawezekana ikawa mpenzi wako maskini ndio anajishughulisha na hizi biashara ambazo za kawaida tu, labda ni machinga Kariakoo, au ni anafanya tu biashara ya kawaida ambayo kipato chake ni kidogo sana. Ataweza labda kujikimu, kujiwekeza wekeza, ataweza kutoa hela ya mahali au anaweza kutoa hela ya posa kwanza, mkawa wa chumba. Lakini kitu ambacho kitakuja kushindikana ni kwenye ndoa, kwa sababu ndoa zetu za Kikristo tunazijua sisi wenyewe. Tuanze zile sijui mafundisho ya ndoa, kuna mambo kibao ambayo Wakristo tunayafanya kabla ya ndoa. Hebu fikiria hapo, uanze tena kutumia pesa kwenye hivyo vitu, bado hapo sherehe haijafanyika, bado hapo hamjaenda kanisani. Yaani kuna vitu kibao ambavyo vinatakiwa vipangwe na vinahitaji pesa. Kwa hiyo kuliko kufanya hivyo vitu, kuliko kutumia pesa, ni bora uishi na mpenzi wako tayari ndio anajulikana nyumbani na yeye mimi nyumbani kwao napajua. Inakuwa ni vizuri, tunakaa, tunaishi, tunazaa watoto, baadaye tunabariki ndoa. Ni inasaidia kuliko kukaa alafu mwisho wa siku sasa haina lolote, kwa sababu mwisho wa siku sawa, pesa hana. Tumeshakuwa wachumba tayari, nyumbani kwetu anajulikana, tutaishi sawa mbalimbali, ni kitu kile kile tu, hakuna utofauti, ni kitu kile kile.
Sawa, sikatai. Ndoa ya Kiislamu na ya Kikristo mi naona vyote ni kama sawa tu, kwa sababu ndoa ya Kiislamu sawa haitumii gharama nyingi, lakini hata Wakristo wanaweza kaenda kwa wazazi, wamependana kweli, wanataka kuishi pamoja, kuliko mchukuane chukuane tu mkaishi pamoja. Mnaweza mkaenda kwa wazazi, bwana, mimi nimempenda binti yako, mama, tubariki tukaishi pamoja. Tunaenda kwa wazazi wa kiume, tubariki tukaishi pamoja. Kweli tukaishi pamoja, tunafahamiana kwa wazazi, lakini subiri kwanza, tunafahamiana kwa wazazi, tutakaa kule, tutatafuta hela, tutafanya kazi zetu vizuri, ili baadaye tuje kubariki ndoa yetu, au baadaye tunaweza tukafunga pia harusi.
Nikuulize swali.
Hivyo vitu vipo,
Hivi ndoa za Kikristo inawezekana mkaoana tu kwa kwenda kwa wazazi, huyu akafahamiana na mzazi wa huyu na huyu akafahamiana na mzazi wa huyu, mkakaa pamoja, inawezekana?
hiyo inawezekana, lakini baadaye mnakuja kufanya nini?
Mimi nilikuwa sijui hilo.
Mnakuja kubariki ndoa.
Lakini sasa ndo kitu kile kile Nana, ni kitu kile kile, kwa sababu utaenda kwa wazazi, hiyo inamaanisha ni uchumba. Yaani kwenda kwa wazazi kujuana, huo ni uchumba, bado hapo hamjaoana.
Wewe hujui uchumba, kuna uchumba, kuna kuolewa. Mnaweza mkawa wachumba na mkaoana, lakini katika kuoana kwenu mjaoana kabisa kinini? Kimaandishi. Sijui unanielewa? Hamjaoana kimaandishi, lakini baadaye ndo mkaja mkaoana kimaandishi. Sijui hapo umenielewa?
Mimi ninachojua mkiishi pamoja kama nini, mkikaa miezi 6 kiserikali tayari mshatambulika nyie ni nini, ni wanandoa.
Ndio hicho ninachojua, bila kwenda kanisani, bila kufanya nini, mnaweza kwenda mahakamani mkamaliza kila kitu. Ndio mimi ninavyojua. Lakini kwa Wakristo mimi ninavyojua ni mpaka uende kwa mchungaji akawafungishe ndoa, wewe sijui umekubali kuoana na huyu, wewe umekubali kuolewa, hivyo. Ni tofauti na kwa upande wetu, upande mwingine wa Kiislamu ni kwamba mmeshatoa posa, kajulikana huyu fulani fulani, inawezekana ikawa mkaoana, yani kwa mfano mmekutana leo mkakubaliana kwamba si tuoane, mkaoana yani hata siku hiyo hiyo mkamwita shehe, familia ya upande huu, familia ya upande hii, ubani uko wapi, unachomwa, haya ndoa inafungika. Lakini kwa upande wa Kristo mimi najua ni ngumu, ni ngumu, sio rahisi kama kwa upande wa Kiislamu, na ndio maana mimi kwa upande wangu nasema ni bora kuishi na mpenzi kuliko kusubiri. Sawa, mtakaa mbalimbali, hamtakaa pamoja, hamtaishi pamoja, lakini ni kitu kile kile tu, ni bado utasubiri. Kwa hiyo ni bora usubirie ukiwa nyumbani kuliko ungoje yule mwanaume aende akamchukua mwanamke mwingine aishi naye, alafu wewe ukae huku uendelee kusubiri. Ni kitu ambacho mimi naona hakiwezekani, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Sawa, sikatai, umeongea vizuri, lakini ni kiupande wako. Mimi na swali. Kwa hiyo wewe hapo uko tayari kuishi na mpenzi na mtu wako kabla ya kuoana? Upo tayari kuishi naye?
Niko tayari kwa sababu kama tunapendana, kwa nini tusiishi pamoja na tunapendana? Kuliko kusubiri nini vichenchede sijui tunayo sijui wanaitaje kuja kuingilia mahusiano yangu, ni bora tuishi pamoja. Yeah.
Eh bwana, mi siko tayari kuishi na mtu kabla sijaoana naye. Mi sipo tayari jamani. Lakini pia ili kuondoa utata, tunaomba komenti yako chini hapo tujue ni bora kuishi na mwanaume wako kabla ya kuoana au ni bora muoane kwanza ndo mkaishi. Tunaomba komenti yako sana.
Kama ni ndio utatujibu ndio, na kama ni hapana utajibu hapana, ili tumalize utata. Maana mimi pia sijakubali. Mimi kwangu nakubali kuishi na mpenzi kabla ya kuoana.
Asante. Usisahau upo na Nana Morgan pamoja na mwenzangu
Areksah TGB.
Tukutane katika kipindi kijacho.
Bye.